Kuwasilisha utekelezaji wa mipango kazi ya Aprili hadi Juni 2018 kuhusu mapambano ya udhalilishaji wa kijinsia, wamesema hali hiyo inawakwaza katika utekelezaji wa mipango waliojipangia. Wamesema ni vyema viongozi wa majimbo na serikali wakatilia nguvu swala la utoaji elimu kuhusu janga hilo la udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Wakasema wanahitaji mashirikiano na viongozi, wazazi, walezi na jamii ili kazi hiyo utoaji wa elimu ifanyike na jamii iishi kwa amani.
Tunaiomba serikali itusaidie sana kuwazidi kuwaelimisha masheha katika shehia, ili tunapokwenda kufanya kazi zetu hizi za kuhamasisha jamii kupinga vitendo vya ukatili wa jinsia wawepesi kutupokea na kuturuhusu kufanya kazi zetu.
Akitoa maelezo kuhusu uandaaji wa mipango kazi inayoendana na mpango kazi wa kitaifa, mwezeshaji kutoka Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Bi Halima Masheko akawasisitiza viongozi hao wa dini kuwa na bidii na kutumia mwongozo wa dini katika utekelezaji wa mipango kazi waliojipangia.
Hii ni nzuri na ninapendeza, lakini kwanza ni familia yako, uhakikishe mazingira mazuri, kwa sababu usipofanya hivi basi watoto wako katika hatari ya kudhalilishwa. Mke unamuacha pale yuko katika hatari ya kudhalilishwa. Na hapo utakuwa hujafanya nini yako, hujafanya wajibu wako wa kuchunga. Alimradi nyewe mashehe mnajua zaidi. Sawa eh?
Mapema akifungua mkutano huo, mkurugenzi idara ya maendeleo ya wanawake na watoto Bi Nasima Haji Chumu amewataka viongozi hao kuangalia sababu hatarishi zinazopelekea vitendo hivyo kuendelea na kuzifanyia kazi. Akasisitiza kutumia mwongozo wa dini, kwani dini ni zana kubwa ya kumshawishi binadamu na kubadilisha mwenendo wake.
Kwa sababu vitu vingine watu wengine wanakuwa hawezi kuviona au kuvishuhudia ila kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo tuitumie elimu, haina mpaka kwa kutumia media. Kwa hiyo media zitumike sana zinapopatikana fursa hizo, na kama wapo wanaohusikana na media, kwa hiyo tusaidianeni jamani. Hii ni kazi ya wito, kazi ya kujitolea, kazi ambayo haihitaji kwamba upewe ulipwe nauli. Wakati mwingine wengi wetu hapa tunafanya kazi ya kujitolea, na hilo ambalo linatakiwa. Kwa hiyo tujikubalishe, kwa sababu usipoondosha hatari iliyokuweko mbele yako ukasema kwamba mimi hainipati, lakini itampata mwenzako, utaathirika. Kwa hiyo kila mmoja anaguswa na jambo linalompata mwenziwe.
Zaidi ya watu 15,000 wakiwemo wanawake 8,491 wamepatiwa.